Tafsiri zaidi ya 1000. Picha ya dada yetu akiwa na ndugu yetu kutoka Kenya inaashiria vikopakopa vyekundu vinavyoelea hewani kimahaba. Watu wamekumbatiana umo, watu wamenoni hino umo. Mambo ni hivi. Kuna habari gani jamani? Nani mwenzangu?
Udi.
Nandy jamani, Nandy.
Eh.
Halo?
Hello.
Mambo?
Poa.
Ah, ndo umefanya nini vile?
Kufanya nini?
Ah, Nandy. Wewe na Nyashinski wa kushikana vile?
Tumeshikana la Sudi bana. Tumeshikana.
Picha ndo kukumbatiana vile nini?
Sudi bana, sasa kukumbatiana si kawaida, kani pale kuna kumbatio la ajabu pale.
Umemlalia kwenye mapaja.
Sijamlalia kwenye mapaja. Angalia picha vizuri. Nilikuwa ninacheka. Nimecheka, nimeinama na yeye mwenyewe alikuwa anacheka, ndio picha ikapigwa iko vile, lakini sio kumlalia jamani.
Kunani huko tena? Make Shilawadu anauliza huko Nairobi kunani?
Nairobi kuko fresh tu, ni pale tulikuwa tuko studio. Tumemaliza project, tuka tunaongea, tunapiga story, tulikuwa wengi actually, na kina Sauti Sol tulikuwa wengi kibao. Kwa hiyo tumepiga story nini katika kucheka, cheka cheka nini na vitu kama hivyo, picha zikatokea. Ni bwana.
Nandy, mwezi mtukufu huu.
Najua mwezi mtukufu, siwezi kudanganya kweli.
Nandy.
Kweli.
Basi Shilawadu akawa anasema kwamba ulikuwa unamwimbia Ninogeshe kiukweli ukweli.
Amna bwana, yule bro kabisa, kakaangu yule bwana.
Studio mko mnafanya nini?
Tumefanya project mpya ya kwangu.
Mnasemaga hivyo hivyo studio studio studio. Ma hapa mmekaa kabisa hapa kwenye kikochi fulani hivi cha sitting room.
Ni studio kwa sababu let me subiri nikwambie, hapo ni nyumbani kwa producer wa anaitwa Polycarp. Polygam ni producer wa Sauti Sol. Kwa hiyo tulikuwa crew nzima pale na manager na photographer, tulikuwa pale kwa ajili ya kutengeneza nyimbo yangu mpya. Kwa hiyo walikuwa wananisaidia wote.
He, nyimbo ina watu wote hao?
Na wamekuja kunisaidia ili tutoe kitu kizuri. Nyimbo ni yangu na Nishi, ni yangu featuring Nishi, lakini ni Sauti Sol walikuwepo kwa sababu wanajua muziki sana, pia kutusaidia ili tutoe kazi nzuri.
Shilingi ngapi umewalipa?
Hapana, sisi ni kama ndugu. Haya mambo ya biashara tena siwezi kuongea mambo ya shida, but sisi ni kama ndugu. Yaani wale especially kama Sauti Sol ni watu ambao wananijua way back time kabla hata sijawa Nandy, kipindi niko kwenye mashindano. Kwa ndio maana wakawa na moyo wa kunisaidia kazi yangu.
Shilawadu ameshtuka, wamekuona umeshika simu akasema mama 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 mama.
Mchezi sana.
Yale yale ya Billnass yale.
Sipendi huo utani. Hamna bwana, sipendi huo utani. Nimekuwa mtu mzima bwana, acha mambo ya kitoto.
Simu umeshika wewe.
Kwa hiyo nataka hizo picha nimejipiga mimi na kamera.
Huko hawajakuuliza mambo ya Billnass nini?
Kawaida nimefanya interview za maswali yalikuwepo. Hakikuwa kitu kidogo, kiliogopa sana. Na nimeshangaa kiukweli na kilinidisturb kiukweli, lakini ishapita.
Hatma wewe na Billnass vipi? Mtaendelea au?
Kuendelea nini? Sudi. Hapo unajua unavyoniuliza masuala sijui ya binafsi, mimi nishakatazwa na boyfriend wangu kuongelea mambo hayo.
Ila boyfriend hajakukataza mambo ya Nyashinski.
Anajua project yangu na Nyashinski. Anajua.
Na Nyashinski afunge.
Afunge nini?
Yaani unajua kupiga picha kama ile inahitaji moyo mwezi mtukufu.
Sijui kama ni Mkristo ni Muislamu, sijui.
Haya bwana, msalimie.
Sawa.
Umeingia lini?
Nimeingia jana.
Sawa sawa. Boyfriend wako nani, mbona umtajagi?
Tujitulia, mimi shemeji yako. Kwa hiyo.
Eh? Halo? Halo? Nandy. Nandy. African Princess.
You heard?